Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu kabisa, hata ukiangalia tulivyokaa hapa tunaona kabisa kuna mgawanyiko. Watu wetu wa Chadema wako hapa, lakini wako nyuma kule. Hebu nyosheni mikono.
Asante
Wamekuja huku wamewabana.
Mheshimiwa Sugu, asante sana.
Na wewe unasema utaki vyama, na mimi nimekushika na ninakufuata, na mimi ni katika watu wanaokuunga mkono bila kuhama chama, na nitaendelea kukuunga mkono mpaka mwisho kabisa.
Asante Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Kwa sababu ya muda, tunakushukuru sana.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni rafiki yako na ni kijana wako, naomba, naweza, nimekuomba jana tunywe chai ikiwezekana, niwe dialogue.
Mheshimiwa Sugu. Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Watu wote walikaribishwa wawahi sana Sugu. Haya, malizia sekunde hiyo.
Mr. President. Mr.
Malizia.
President, wasikwambie mambo haya eti wa matusi, sijui hatukupendi. Sio kweli. Walikuwa wanasema ukiwa Mbeya, sijui jana kuna mwenyekiti wangu amekamatwa kwamba eti anapanga sijui wafanye fujo Mbeya la rais. Hakiwezekani hicho kitu, na wewe umeona Mheshimiwa Rais. Hicho kitu hakiwezekani, watu na akili zao wakae wapange kumfanyia fujo rais.
Haya.
Na kuomba sana, mimi kijana wako najitolea, ikikupendeza niwe channel ya dialogue ili kuondoa ya mafundofundo ya kisiasa kwa level ya Mbeya hata kitaifa ikiwezekana.
Asante.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.